Jamani, katika maadhimisho haya tutangaze rasmi kwamba tunakataa kubebeshwa mizigo tu ambayo tusiyoijua kilichomo ndani yake. Tunakataa kufanywa ni mapunda tu ambao kazi yake tu ni kupigwa bakora, bebeshwa nani, tunakimbizana. Tuhakikishe tunairudia Qur'ani kisawa sawa kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyotufundisha. Ndugu zanguni, tuache vurugu, tuache magomvi. Mtume ni rahmatan lil alamin. Vipi Waislamu sisi tuna mtume ambaye ni rahmatan lil alamin, imekuwa wallahi ni magomvi, imekuwa ni vurugu, imekuwa ni adhabu lil alamin. Kwa nini tunapingana na Qur'ani wenyewe kabisa kwa vitendo vyetu? Maanake vitendo ndivyo ambavyo vinatufasiri bwana mambo yetu. Tunafanya mambo ya ajabu kabisa ya aibu, halafu tunasema wallahi ndio mimi bwana fil janna, fil janna, halafu wewe unaleta mtafaruku, unaleta magomvi, unaleta msuguano na kadhalika. Wewe unaleta Uislamu gani? Ndugu zanguni, nimalize kwa kuambia kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepata tabu kubwa sana, amepata shida kweli kweli katika kutufikishia risala, ujumbe kutoka kwa Allah. Basi na sisi katika maadhimisho haya mazazi ya mtume tuhakikishe kwamba tunaweka mikakati. Maulama, mashekhe, maimamu wa misikiti mbalimbali wa madhhabi zote, kokote muliko, hakikisheni mnakaa pamoja na mnatuwekea mazingira safi kabisa na rafiki ya kuweza kuisoma Qur'ani yetu vilivyo na kuweza kutafakari ndani ya Qur'ani ili tuweze kurudisha heshima ya Uislamu. Kusukumana, kupigana kunapokuwa kumetokea, basi farudduhu ila Allah. Tumtizame Allah anatufundisha vipi yanapotokea mambo ya kuzozana, kusukumana na kadhalika. Tukifanya hivyo tutakuwa tunamwadhimisha vilivyo. Kwa hivyo ninaomba mashehe katika hafla zetu hizi muwe na mikakati maalum ya kuwaongoza waumini na Waislamu kwamba sasa kwa maulidi ya mwaka huu ni hivi.